Jeshi la Polisi Mkoa wa Manyara linamshikilia Samweli Charles, mkazi wa kateshi-hanang, Mkoa wa Manyara, kwa kosa la kuvunja nyumba ya mapadri wa kanisa la Roman Catholic yaliyopo katika kata ya Magugu wilaya ya Babati Mkoa wa Manyara.
Tukio lingine la kuvunja nyumba mchana na kuiba, na nyumba iliyovunjwa ni nyumba ya mapadri, kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 1 za asubuhi, padri wa kanisa hilo ambaye anaitwa Silveri Felix Nkuu mwenye umri wa miaka 64, huyu ni Mnyaturu na ni padri wa kanisa hilo la Roman Catholic Magugu, alitoka na kwenda kuhudumu au kutoa huduma ya ibada ya kanisa hilo na akaacha mlinzi, na aliporudi alikuta nyumba yake ambayo anaishi imevunjwa na kuibiwa simu moja aina ya smartphone yenye thamani ya shilingi 120,000 pamoja na fedha taslimu shilingi 500,000 na vitu vingine vidogo vidogo. Na baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi, jeshi la polisi mkoa wa Manyara liliweza kufanya ufuatiliaji na ndipo liliweza kumkamata mtu mmoja anaitwa Samweli Charles, huyu na umri wa miaka 19, ni mlinzi na pia ni kijana ambaye anatunza bustani ya mapadri kwenye eneo hilo la makazi ya mafadha au mapadri. Na baada ya kumpekua, basi vitu hivi vyote vilivyokuwa vimeibiwa vya huyu padri viliweza kupatikana. Mtuhumiwa tunaye, tunaendelea kufanya mahojiano naye. Wito kwa wananchi au wakazi wote wa mkoa wa Manyara ni kwamba sasa hivi tunaomba wasichukue walinzi ambao hawajapitia mafunzo ya jeshi la akiba, hawajapata mafunzo kutoka kwenye wakufunzi walioko kwenye jeshi la akiba, yani mgambo hao au JKT, kwa sababu hao wengine tunaowachukua tu kutoka mtaani hawana uzalendo. Matokeo yake wanafika sehemu wanashawishika kuiba mali zile ambazo wanazilinda. Kwa hiyo wanatupa shida hao watu ambao hawajapitia mafunzo. Kwa hiyo tunaomba sasa wachukue walinzi ambao wanatoka kwenye majeshi ya JKT na wale waliopitia kwenye jeshi la akiba mgambo. Hiyo itaokoa na watakuwa na ulinzi mzuri zaidi. Lakini hao ambao hawajapitia wakiendelea kuwachukua, basi unaona wengine hawana maadili na ndio hao wezi ambao wanatuletea shida katika mitaa yetu.